Lastborn, baada ya furaha nzito kulipiza kisasi dhidi ya Tabora, watani zenu hii leo walikuwa kibaruani dhidi ya Al Masry, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna namna ambavyo walikuja wakacheza, kuna namna ambavyo mkahisi kama watarudisha, lakini mwisho wa siku chuma mbili wamekufa. Twende kulizungumzia boli kwa ujumla wake.
Sasa hilo swali lako hilo nalijibu kama ifuatavyo. Umesema Simba wamecheza lakini wamefungwa. Hiyo nayo ndo sababu nyingine ambayo Yanga hatutaki kucheza.
Okay.
Si umeona Simba leo wametaka kucheza, wamecheza lakini wamefungwa. Kwa hiyo sisi hatuchezi kwa sababu unaweza ukacheza na ukafungwa. Binafsi sisi tumefurahi kweli kweli. Yaani kipigo kimefanyika Ismailia, lakini hapa Tabora kuna shangwe kubwa kuliko Ismailia. Wamechukuana na vikundi vyao vya wauni kwa sababu mashabiki wanaojielewa wote wamebaki dawa Simba tunaowajua. Wamechukuliwa wale wahuni wahuni, wamepelekwa Misri, kilichowatokea wanajua wenyewe. Binafsi sisi Yanga tumefurahi bila kujua wao wanavuka, wao sijui wanafanywa nini, wanabakwa. Sisi hatujui. Sisi tunachojua wamefungwa na tumefurahi. Na nazidi kushawishika kwamba watafungwa tena kwa sababu kuja kupata magoli matatu kwa Mkapa, Mwarabu wao amesimama tu wima asipate hata goli moja, huo ni uongo shehe. Timu yenyewe ndio ile pale, wachezaji wenyewe ndio wale pale. Kiukweli sisi kwetu tu ni kicheko, yaani ni furaha, tumefurahi vibaya mno.
Pengine hii inasababisha kukosekana kwa Che Malone Fondoh ambaye ni mmoja kati ya walinzi bora kwa klabu yao.
Ni uongo kwa sababu goli la kwanza mchezaji amepiga semi volley, hata angekuwa Fondo mpira pale ulikuwa unaenda. Labda tuseme ni uzembe labda huo wa Kamara, na sio uzembe, ndio kichingi yake aliyofundishwa na kocha wake. Kwa hiyo huyo unayemtaja Che Malone Fondoh miongoni mwa mabeki ambao wahovyo, pengine leo angeweza kuwepo, zingekuwa 3, 4 mpaka 5. Washukuru wameanza na mabeki ambao at least kidogo wanaweza kuzuia. Mazingira ya goli la pili, oya, ndio yanafurahisha vibaya mno. Unajua sisi wa Tanzania tumekuwa waoga sana kudai kwenda kwenye VAR.
VAR.
Yanga tuliteseka kule Mamelodi, South Africa katika uwanja wa Loftus Versfeld. Leo tena kimetokea kwa Simba, wamepata penalti, japokuwa mimi nimefurahi pia mwamuzi kutokwenda kwenye VAR. Penalti haijawekwa, Mwarabu amekuja kufunga late goal, goal la dakika za jioni, wakasema mwamuzi situchezee.
Lakini Lastborn, unakubaliana kwamba lile ulivyoliangalia baada ya marudio, picha za marudio, kuna namna ulikubali kwamba hii inaweza kuwa penalty kweli?
Hakuna sheria zinafahamika, kipa asipogusa mpira akienda kumzuia mpigaji inakuwa penalty. Ni kwa namna nyingine tena haikuwa penalty kwa sababu mwamuzi aliikataa, lakini kimpira ilikuwa penalty. Sasa kiutani sisi tumefurahia wamenyimwa penalty, wenzetu wamekuja wamepata goli wamewafunga. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema halu wa halu wa halu wa halu.
Alikisasi haku, pengine kwa namna ambavyo nyie mmelipiza kisasi chenu, na wenyewe watakuja katika dimba la Benjamin Mkapa, watafanyiwa kama ambao walifanya.
Sasa katika uwanja mgumu El Masry kupata goli ni waliocheza leo shehe. Kwa Mkapa walikuja wakapata goli mbili. Sasa this time wanakuja kwa Mkapa wakiwa wamekamilika kweli kweli. Mimi ninachoamini, akili ya kwanza ya kocha El Masry ni kuja kutafuta goli. Haijalishi atafungwa 7, atafungwa 5, atafungwa 6, anakuja kwa Mkapa kutafuta goli. Akipata goli na maana Simba anatakiwa kufunga magoli 4 ili waende kufuzu. Sasa sioni timu ya kwenda kufunga magoli 4. Bouncer umemuona leo alikuwa anawanyima wenzie magoli. Umemuona yule Kagoma kila siku anamsifia kwenye NBC Premier League. Amekutana na watu dume. Yule Musa Kamara wanamlazimisha acheze wakati ni mgonjwa. Sasa pale kashashtua nyonga. Kwa Mkapa wakimweka ni kila inayopigwa himo. Kwa hiyo mimi nawaambia tu warejeshe sasa miguu nyumbani. Hii hatua ambao wanajisifia wanavuka ni hatua ambao Yanga tulishinda home and away na tulipiga mpira mkubwa ambao wanajisifu kwamba sijui wamecheza. Kwa hiyo wanahitaji kuendelea kujifunza. Hakuna kitu kigumu Tanzania sasa hizi kama Simba kwenda nusu fainali ya mashindano yoyote ya CAF. Yaani ni ngumu vibaya mno.
Kwa nini?
Hawana uwezo, hawana uwezo, hawawezi kucheza hata na trick za mechi za knockout. Mimi nakwambia hawa Waarabu mnasema sijui Simba atakuja kuwafunga 3 ngapi? Hawa Waarabu wanaweza wakawashangaza kwa Mkapa. Hivi hivi mnavyowaona sijui wanachoka dakika ya 60, rejeta inaisha, tanki inaisha wese. Watakuja kwa Mkapa hivyo hivyo. Sisi Yanga tulistruggle dakika 100 kutafuta goli moja dhidi ya MC Alger. Tulifanya kila namna tukalikosa. Mwarabu anapokuja ugenini akitafuta tu draw au hata akitafuta tu goli moja la ugenini ni hatari vibaya mno. Siwaoni. Yaani kwenye asilimia naweza nikawapa 80 Waarabu, wao nikawapa 15, 5 nikampa mwamuzi. Na wale Waarabu wanaanza kunisikitisha kweli kweli. Simba wana michezo michafu sana kwa Mkapa.
Okay.
Kama leo na watahadharisha Waarabu kama wanaweza kuvaa maski ambazo Wanaweza wakaingia nazo mpaka kwenye muda wa mpira, half time wakazivaa mask wakarudi nazo vyumbani, wanaweza wakafuzu.
Unawatahadharisha.
Lakini hawa majamani washenzi sana kwa Mkapa. Itabidi sasa tuanze kuwasaidia Waarabu. Hawa Waarabu leo walikuwa wanacheza kwao, hamna madawa, wamerejeta limeisha, tanki limeisha wesi. Kwa Mkapa wakikutana na zile dawa za Anopheles, kazi wanayo. Lakini sisi tutaenda kuwapa nguvu. Mimi kwa Mkapa, iwe jua iwe mvua, lazima niende nikalisapoti chama langu Al Masry. Oya, wale wanapiga mpira shehe.
Tuwasubiri kwa Mkapa.
Tuwasubiri kwa Mkapa kesho, raha kweli kweli. Yaani kesho huko njiani tunapopita ni tunatamba tu. Hakuna raha kama siku moja icheze Simba na Yanga, alafu mmoja aangushe ambaye ni Simba. Oya,
Hawaone mashabiki wa Simba.
Tabora tuda kama Manzese tunanili Magomeni. Oya, mashabiki wa Simba nimewaona watatu machawa. Unajua amepelekwa machawa, ameachwa mashabiki wa maana. GB kila siku tunamuona anapambania hii timu, hajaenda. Baby Mary kila siku tunaona anafuatana na hii timu kila mkoa, hajaenda. Kisugu bora tunaweza kusema labda Kisugu ashazoea kusafiri sana. Kuna mashabiki wanaipambania ile timu hawajaonekana. Hiyo nayo ni laana ya kwanza imewatafuna. Walete sasa matendega yao nyumbani, wakutane kwa Mkapa pale, kwa sababu kwa Mkapa siku hiyo nakuhakikishia kanzu zitavaliwa sana. Mashabiki wa Yanga, kanzu tutavaa sana. Hiyo tunavuka, tunataka kuona watavuka kweli au watavuka kuja kucheza nusu fainali ya kombe la FA.
Ni jambo la kusubiri na Kushukuru sana.
Ni jambo la kusubiri. Shukrani sana.